Wewe ni wa thamani, umekifanya chombo hiki kiwe cha thamani sana. Kama hauja subscribe, subscribe, weka on notification pate news kutoka kwenye vyanzo vya uhakika. Siku ya jana ya tarehe 25 ya mwezi wa 4 mwaka 2023, kiufupi ilikuwa ni siku ambayo ni ya majonzi sana kwa taifa la Ukraine. Kutokana na ripoti ambazo zimeripotiwa na baadhi ya vyombo vya habari kama vile Euronews ni kwamba jana Ukraine ilipoteza watu takriban wawili kwenye shambulizi lililofanywa na vikosi vya Urusi, huku wengine 10 wakipata majeraha ambayo sio ya kawaida. Na shambulizi hilo lilitokea katika jengo moja la kumbukumbu ambalo lilikuwa linatumika kuweza kuwakumbusha watu wa Ukraine vitu mbalimbali na tofauti tofauti ambavyo viliwahi kuweza kutokea katika miaka ya nyuma. Japo kwa chanzo ambacho kimeshare news hii ni kwamba hakijabahatika kugundua ni wapi hasa ambapo tukio hilo la kusikitisha limeweza kutokea. Naitwa Mr. Mkanda, bye bye, mpaka wakati mwingine, kwa heri.